Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Kwa hakika leo ikiwa ni katika moja ya harakati tulioweza kuitekeleza katika hospitali kubwa, si kwa lengo lingine ila ni kuja kuwajali wagonjwa. Waswahili wanatuambia siri ya mwanandani ajuae ni maiti, na sisi tunakwambia wewe, siri ya hospitalini ajuae ni mgonjwa na yule aliyopatwa na sababu ya kuwezwa kulazwa hospitalini. Hivyo basi, dini yetu inatufunza katika moja ya haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzie ni iyadul maridh, kumtembelea mgonjwa, kuja kuwazuru wagonjwa. Na alhamdulillah, kama munavyotushuhudia hilo tumeweza kulitekeleza na tumetekeleza sunna Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hapo tu, unapokuja kumtembelea mtu kama una kile ulichojaaliwa, basi ni uzuri zaidi kumletea angalau chochote. Na wakina mama hawa mnavyowashuhudia, wamama wa Afesubu, wamama wanaharakati, katika moja moja yao waliochangachanga waliweza kuja na chochote kuja kuwajali na kuwafariji wagonjwa, ikiwemo katika jumla ya mambo waliokusanya. Na tunakuhimiza wewe katika hili ambalo kwamba tunaolikusudia, ikiwa ni vyakula, kunao michele, maharagwe, sukari, mikate na vingineo visokuwa vyakula, ni sabuni ya kipande ambayo kwamba tunaita kifula na sabuni ya unga ambayo kwamba ni omo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza na kutuamrisha swala la kujitolea sadaka, na Mtume pia ametuonesha umuhimu wa kujitolea sadaka, kwa sababu Mtume anatuambia dau mardhakum bisadaqa, waponyeni wagonjwa wenu, ama pia na maradhi yenu pia yaponyeni kwa kutoa sadaka. As-sadaqatu tutfi'u ghadab Allahi, sadaka huzima hasira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameahidi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote kile mtakachojitolea kukitanguliza kwa sababu yenu nyinyi mkajitolea, basi bila shaka mtakipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunakuhimiza wewe unayetuangalia hapa, njoo utoe sadaka yako, leta nguvu yako ya chochote kile. Ukiweza mfuko gunia ya omo leta, ukiweza mikate leta, ukiweza vyakula leta. Na mara nyingine pia mgonjwa anaweza akawa hahitaji chakula, anacho, lakini anahitajia pesa ya dawa. Kwa hivyo katika jumla harakati ambayo kwamba utakuwa tukifanya, kuna msimu utakuwa tukija, tutawahimiza watu tuweze kukusanya pesa ili tuje kuwanunulie wagonjwa dawa zinazohitajika ili kuwahi uhai wao. Kwa hivyo tumeweza kutembelea leo katika maeneo mbalimbali. Tumetembelea vyumba ama sale takriban 20 na ziada, tukigawanya vitu kwa wagonjwa walemavu, kwa wenye wazazi, kwa wenye kuumwa haya mbalimbali tu. Kwa hivyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hili lilofanywa leo Mungu atuwekee katika mizani yetu ya hasanat, na Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Kwa niaba ya wanashafia wa mama hawa munaowaona, wa mama zetu kwa jumla, wanatoa shukrani na pongezi kwa kila aliyojitolea na kuchangia chochote kile katika harakati hii, na wanamuhimiza na kukuomba wewe Muislamu ili uweze kujitolea. Nikukumbushe ya kwamba harakati hii haikumbagua mtu, tumemjali Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo na kuhamasisha pia, tunamhamasisha aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu kuweza kujitolea. Kwa maelezo zaidi tafuta namba ambayo kwamba ni maarufu 68 412 402. Sehemu tunaopatikaniwa ni Buyenzi, barabara ya 20, namba 36, Masjid Shafi.
Kwa yeyote anayetuhitajia aweze kufika hapo, atatupata insha Allah, ili aje kupata maelezo zaidi. Twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika harakati tuwe ni wenye kudumisha, na Mungu atupe nguvu ya ziada na kupenda mambo mazuri. Wakina mama hawa wameona hawana sehemu nyingine ya kutafuta mwisho mwema ila ni katika kumtumikia Allah katika harakati kama hizi. Kwa hivyo na wewe Muislamu, na wewe mwenye kutuangalia, njoo usapoti na kujitolea sadaka yako. Kama Allah tujalie tu min alladhina yastami'una alqawla fatabiuna ahsana. Pia bila kuwasahau kina baba, na wewe pia kama ni mwanamume tunakuita pia, karibu tujumuike katika kuja kuwajali wagonjwa. Ni dakika zako 30 ama saa moja, kisha unarudi katika harakati. Na ukitaka kujiunga na sisi, hatukuombi pasipoti wala hatukuombi karangamundu, hakuna cheti chochote tunakukuomba, ila ni ujio wako tu na nafasi yako kubwa ndiyo inayostahili kwetu sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.